Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mitandaoni. E bwana, naweza kusema kwamba ni hongera kwanza kwako Rayvanny, na good news kwa mashabiki wa Rayvanny na Rayvanny pia. Rayvanny bwana leo ameamua kutusanua kitu kikubwa sana ambacho amekifanya katika maisha yake. Kwa sababu Rayvanny anasema kwamba ni mtu ambaye ni msiri sana. Rayvanny huwa hapendi kuonyesha vitu vyake, vitu maendeleo yake, magari, anapoishi ni nini. Huwa ni mtu ambaye ni mkimya sana, lakini leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare na mashabiki muweze kujua nyumba anayojenga, eneo anataka kuhamia. Ameweza kushare na mashabiki zake muone hatua aliyopiga. Kwa hiyo manake mziki unalipa. Kwa hatua kama hii aliyoifanya Rayvanny, naamini kabisa mziki unalipa. Kijana yuko vizuri sana, kijana yuko poa mno. Kwa hiyo msimuone anakula bata anafanyeje. Juzi tukamwona anagawa mapesa mengi madola kwa Mama Dangote, watu wakaanza kusema kwamba oh, hauna hata pesa, hauna hata nyumba, hauna sehemu ya kuishi, alafu unagawa mapesa kama hayo, si ni nini? Vitu kama unajua watu wanaongeaga vitu ambavyo wanakuwa hawana uhakika nao, hawana uhakika navyo. Yani unajua mtu anakuwa anaongea tu, si ni nini, uko na hivi na hivi na hivi, uko hivi na hivi na hivi, wakati umjui au upande wa pili wa Rayvanny. Yani Rayvanny unamjua wewe ni yule ambaye unamwona mtandaoni. Rayvanny akiwa hajaposti mtandaoni hujui anakuwa anafanya kitu gani. Diamond ambaye hajaposti picha mtandaoni hujui anakuwa anafanya kitu gani. Harmonize akiwa nje ya mtandao hujui anafanya kitu gani. Kwa lakini sisi watu tusha claim yale maisha ya mtandaoni ndio maisha halisi ya mtu. Rayvanny kutoka kurasa yake Instagram kule ameweza kuposti short clip ikimuonyesha nyumba zake anazozijenga. Hebu tuangalie kwanza hiyo video alafu tuone alikuja kuandika nini na watu wanasema nini kuhusiana na nyumba hiyo au nyumba hizo anazojenga. Karibu toka kuangalia video, Rayvanny amekuja kuposti na kusema kwamba ameposti hiyo video na kusema kwamba ujenzi ukifikia hapa ni raha sana. Ujenzi ukifikia hapa, yani kama hapo unavyopaona ni raha sana. Eti tupaiteje hapa? Anasema hashtag Chui Mansion au hashtag Hollywood au hashtag Vanny Villa au Vanny Village. Kwamba mchagulie jina apaiteje hapa kwa sababu ni hatari sana. Kijana hongera sana kwanza, kwa sababu ni vijana wachache sana ambao wanakumbuka kujenga nyumba. Kwamba ujenzi ukishafikia hapa mambo yanakuwa ni burudani sana. Tupaiteje hapa? Ujenzi ukifika hapa ni raha mno. Tupaiteje jamani? Chui Mansion hashtag au tupaite Hollywood au tupaite Vanny Village. Mchagulieni jina Rayvanny anataka apaite. Naona siri Paula amepata mwanaume ambaye kiukweli mtaendelea kuumia sana. Hiyo nyumba kifupi ni kwamba Paula ndo atakuwa anaishi hapo kama mama mwenye nyumba. Hiyo ni kauli yangu mimi, nasema kama msemaji wa Rayvanny. Nyumba hiyo ndo nyumba ambayo atakuwa anakaa Paula kama mama mwenye nyumba. Kwa hiyo Rayvanny, ujuaji wako, huenda wewe ndo ungekuwa mama mwenye nyumba, ungekuwa unaishi pale. Kwa hiyo nyie wote endeleeni kuongea, endeleeni kubwabwaja. Kwa hiyo nasi kwa picha hiyo tu, kwa video hiyo inaweza ikaleta tafasiri ya kwamba kama Rayvanny amejenga nyumba hiyo, je, Diamond Platnumz atakuwa na nyumba gani? Kwa sababu watu wasema kwamba Diamond hana pesa za kujenga nyumba, hana nini, amepanga. Sasa kama msanii wake ambaye ameanza muziki juzi mwaka 2016 si 17, ana nyumba kama hiyo, anaweza kujenga nyumba kama hizo. Je, bosi wao ambao kaanza muziki toka mwaka 2009 atakuwa kafikia wapi? Na unaona jamani, mtu ambaye ni mpambanaji anawekeza sehemu tofauti tofauti. Basi lazima tukubali kwamba muziki una pesa, na wakina Diamond, kina Harmonize, kina Alikiba, kina Rayvanny, wasanii wote kina Jux wanaojituma kwenye game wana pesa, ndio maana wanaweza kuafford kununua chochote wanachokitaka. Baada ya kusema hivyo Rayvanny, naona comment za watu ni nyingi, watu wakimpongeza, watu wakimpa hongera sana. Naona Paula sasa hivi amepata mwanaume ambaye nilijali na kila kitu. Wasa kama Vanny Boy mambo ni moto. Wasa kama mbona bondeni, bati hongera sana blaza.
Kwamba muona bondeni, watu wakosagi sababu jamani, eti muona bondeni. Je, kama ndio wanapenda maisha? Unajua kuna watu wanapenda wengine, mimi nataka kuishi mlimani juu. Kuna mwingine anasema kwamba nataka niishi bondeni bondeni, yani yale maji maji hivi nini, akiwa anapita karibu na enjoy. Kuna wengine wanasema kwamba nataka niishi sehemu katikati ya watu tambalale nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wa haters washaanza eti muona ni bondeni. Hizo ni wivu ndogo ndogo ambazo zina maana. Wewe unasema kwamba hongera sana Vanny Boy, ita tu Vanny Boy Village ita sound sana. Unasema kwamba next level music brother, mambo ni moto. Vanny Mnyama, hongera sana brother. Wewe unasema kwamba hongera Chui, mambo ni mazuri, mambo mazuri hataki haraka. Mimi naona tu ite Konde Village au aite Nyakyusa Village. Unasema kwamba eti mansion. Haya bana. Unasema yes sir, mambo ni moto, hongera sana brother. Unasema kwamba Chui Mansion, hongera brother. Hayo ndo mambo tunataka kuyaona na sio maneno maneno. Huyo mwingine anasema kwamba karibu uwanja. Okay. Unasema kwamba wakukaya umetisha sana Mwaisa, hongera blaza. Unasema kwamba hongera sana na Mungu akuzidishie. Mashallah. Unasema kwamba mashallah, umejitahidi sana kijana. Unasema kwamba this place is fire. Unasema nyumba gani sasa hiyo blaza? Da, wenye maneno wameleta nyumba gani? Hivyo unaweza kujenga nyumba hata hizo jamani, mnaweza kusema nyumba gani jamani? Kuweni na acheni wivu, kuweni na roho za upendo. Mwenzako akifanya kitu kizuri, umpongeze kwamba hiki ni kitu kizuri, na akikosea basi unaweza kumwambia umekosea, sio kitu kizuri. Lakini kwa hicho kitu mimi nasema hongera Rayvanny Vanny Boy. Wanasema kwamba Vanny Boy nimekunyoshea mikono. Wanasema kwamba hongera. Wanasema Paula, ite hiyo nyumba ite Paula. Wanasema kwamba ndio nataka ukaishi na mdogo wako Paula, sio? Wanasema kwamba hapa najiuliza kama kwako pako hivi, kwa Simba je pakoje? Ya, ndio swali la kujiuliza, kama kwa kijana wake ambaye ameanza muziki mwaka 2017 pako hivi, je, kwa mwamba pakoje? Wanasema congratulations Chui. Wanasema tunatengeneza furniture za kila aina. Okay, tutakuja. Wanasema kwamba it's so inspiring guys. Wanasema kwamba white place. Wanasema kwamba Paula Hood. Wanasema kwamba Pauvani Village. Naomba paite jina hilo. Paite kwamba Pauvani Village. Wanasema kwamba Vani Village itasound sana. Paite tu Green City House and Green House as a Green City. Unasema kwamba Chui Mansion, congratulations bro. Hongera sana kiukweli, umepiga hatua. Unasema kwamba au yule alisemaga Chui anamiliki gari aje ya gari yake tu, si aje comment hapa kwamba Rayvanny, kuna mtu ashasema kwamba Rayvanny hana anachomiliki zaidi ya gari. Unasema kwamba da, umetisha Chui, Paula atakula, ataliwa, atanyoka tu mwaka huu, aweze akakuacha. Unasema kwamba buza kwa Mparange. Unasema kwamba kwa wale wanaopenda kubeti tukutane hapa. Unasema kwamba tupaite mbinguni. Da, hizo ni baadhi ya comments za watu wakimpongeza Rayvanny baada ya kuwa amenunua, amejenga nyumba, hajanunua zile nyumba. Unaona hadi mafundi bado wanaendelea na utaratibu, wanarekebisha. Kwa maana yake kaanzia msingi, kapandisha boma, kafikia mpaka hiyo hatua. Uona maoni gani? Weka comment yako, sitapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.